Kwa haraka haraka wewe uko ndani kule kwa sababu wewe ni mwanachama kindakindaki wa kule kwenye kamati kule unaingia. Unadhani kitu gani ambacho mchezaji gani yupi ambaye atampisha Augustine Okra akaondoka akamwachia nafasi?
Sasa kamati ya utendaji ambayo ndio itakaa kazini na kutazama mikataba ambayo ipo kwa wachezaji ambao wapo na tufaa kwa wakati huu na tufai na ampishe na atoke na king'ang'anizi, kamati ndio itasema, lakini mimi kwa upande wangu jukumu lile naliachia na waachia wao, watatuletea taarifa tu, thank you, alafu sisi tunapita nayo.
Sekeli, swali lingine, tumeona wachezaji wengi sana ambao wanatoka Yanga Sport Club kujiunga na Simba Sport Club, wakienda kule wanashindwa kukliki na baadaye wanaachana nao, lakini wachezaji wakitoka Simba Sport Club wakijiunga na Yanga wanafanya vizuri. Kuna siri gani hapa?
Siri ambayo ipo ni kuwahendo wachezaji. Unajua kuna mchezaji, unajua kuna wengine wanasajili wachezaji kutoka upande mwingine ni ule ushabiki. Yaani ushabiki tu kwamba bwana mimi nataka niwafurahishe watu. Yaani genge fulani limekaa limesema bwana fulani tumchukue aje kwetu acheze. Lakini sio kwamba wanamhitaji. Unaona? Hiyo ndio tofauti. Sisi tunamchukua kutoka kwao kama tunamhitaji aje atuchezee, aje atufanyie kazi. Hilo ndio tofauti yao na sisi. Ndio maana wanashindwa wakienda kule kwa sababu wamechukua kishabiki, kisiasa wanasema. Kwa hiyo siasa ndo zinawaponza wao, lakini kwetu sisi tukimhitaji mtu kweli kama anahitajika, kwa kama anahitajika akija kule atacheza, atafanya na vizuri.
Inaaminika Yanga na Zanzibar ni baba mmoja mama mmoja, lakini Simba na Zanzibar ni vitu viwili tofauti. Kuna ukweli gani hapa? Kwa sababu wachezaji wengi wa Kizanzibari wanashaini pia wakiwa na Yanga, lakini wakienda Simba Sport Club hawashaini. Mfano kipindi cha hivi karibuni Ame toka Coastal Union akaenda Simba, Mwamnyeto akaja Yanga, japokuwa Mwamnyeto anatokea Tanzania bara, lakini Mwamnyeto alishaini na Ame akafeli. Hii inatokana na nini?
Ukiangalia Zanzibar na Yanga Afrika, ukiangalia kina Mama Karume wote ni Yanga Afrika ambao ndio tayari waasisi wa Yanga Afrika. Kwa hiyo hata mimi naamini hata vijana ambao wanazaliwa wakiwa Zanzibar pale tayari wanaamini timu ambayo wanaweza wakaenda kufanya vizuri au ikawabembeleza wakaishi kama watoto. Unajua mchezaji kama mtoto. Kwa hiyo unafikia tu malezi yake lazima uendane na jinsi anavyotaka, anavyoishi. Unamkanya kuna sema bwana anapotoka, lakini mwisho wa siku malezi lazima mtoto ajione kwamba ana furaha katika maisha ambayo anaishi. Kwa hiyo sisi tukiwachukua watoto kutoka Zanzibar kuja kucheza Yanga Afrika, wanafurahia sana kwa sababu kwanza kuna kaka zao wamefanya historia kubwa sana kwenye Yanga. Kwa hiyo wakiwa hivyo kila mmoja anatamani naye amfikie yule ambaye alimtangulia. Hicho ndio kwa tofauti sisi na wao. Ndio maana mchezaji kwenda Simba lazima akitoka Zanzibar kaenda Simba mawili, yani achukui muda. Yaani atachukua muda au hatofanya vizuri. Hata kama atachukua muda atakuwepo tu, atakuwa anakaa nje. Lakini kufanya vizuri kabisa kuonekana kwamba bwana kuna mchezaji, mimi nina muda sana sijaona mchezaji kutoka Zanzibar akaja Simba pale akafanya vizuri.
Na huyo ambaye amesajiliwa leo pengine unamtazamia nini golikipa ambaye ametoka Zanzibar kusajiliwa Simba?
Ndio yale amekuja tu kupoteza muda wake. Atakuja pale atakaa benchi kwa Manula, mwisho wa siku babaye babajeni, thank you inamuhusu, basi shughuli imeisha. Kwa sababu lazima, je, wanamhitaji? Yaani hicho lazima wao wanamhitaji au kishabiki au wamesikia Yanga kuna tetesi? Kwa sababu nao jamaa sasa hivi akili mwao tukisha Yanga akisema tunamtaka mtu au tayari wamekurupuka wanaenda. Kwa hiyo muda mwingine tunawalisha matango pori.
Ukisikia Ahmed Ally jana kakanusha kupitia Instagram yake anasema kwamba kwa Shani hawakupigwa. Hivi ni kweli hamkuwanyang'anya mchezaji?
Tuulize, je, ile 300,000 ambayo waambiwa kutuma walituma? Kwa sababu hata message tunao ya bosi, waliomba kwa bosi kwamba tunaomba 300,000, bosi akachelewa kusoma online, tuna ushahidi tunao. Kwa hiyo kama watakanusha kwamba ile message haikwenda, Mangungu anaandika message anamtumia Mo akiwa nje, tunaomba 300,000 ili mchezaji Shani aje. Akachelewa kuisoma, baadaye anasema mpeni. Mpaka issue ni kuidhinisha tu, wapeni 300,000. Lakini baada ya hapo tayari kindege imesha na kuwachukua kindege moja mjini hapa kimefanya mambo yao. Shughuli imeisha hapo. Na Shani anapenda vitu vizuri, anapenda Yanga, shabiki wa Yanga. Yeah.
Yanga umekuwa na wakati mzuri sana mnavyohitaji mchezaji kutoka Zanzibar. Nadhani hiki kinatokana na nini? Kwamba mkimtaji mchezaji muda wote mnamchukua, tofauti na timu nyingine zile.
Kwanza ukiangalia makamu wa rais tayari yuko Zanzibar, ni mtu wa Zanzibar, mwenyeji wa Zanzibar. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri sana kama kuna mchezaji mzuri kutoka Zanzibar, akaenda kucheza timu nyingine za tofauti na Yanga. Atakuwa amemvunjia heshima kwanza makamu wa rais wa Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima Arafat kwamba aulizwe, vipi mnanihitaji? Yaani mchezaji yote anaenda kucheza timu zingine lazima agonge kwenye ofisi ya Arafat aulize, mheshimiwa, vipi nahitajika? Akasema bwana mimi kwa sababu Simba wamenifuata, akasema wewe nenda tu.
Akizinisha nenda anaenda, lakini lazima agonge ofisi ya Arafat kwa sababu si heshima.
Kwa nje na Shayani, pengine mchezaji gani unatamani tena atokee visiwani Zanzibar? Wewe unafuatilia sana michuano ya Mapinduzi.
Ndio sababu michuano ndio imeanza hii. Tujipe muda kidogo tuangalie na ripoti pia mwalimu. Wachezaji wazuri wapo, vipaji vipo kule, tuna imani.
Lakini wenzenu wameshaanza kuchukua watu kule ujue.
Kama wanachukua waangalie wachukue wachezaji ambao wanahitaji kwa mashindano, wanaenda kwenye klabu, wapo kwenye nusu finali ya wapo kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo wachukue wachezaji ambao tayari wanaweza kuwasaidia kwenye mashindano hayo. Sio kachukua tu mzigo ukaona timu kubwa, ujue unaweza kuwa na timu kubwa ambayo haikupi nini, haikupi matokeo. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, tena mimi niwashauri, ushauri wa bure. Ndugu zetu, sajilini wachezaji ambao mnawahitaji. Chukua ripoti ya mwalimu. Asio anasajili mtu tu, baadaye unaanza kumlaumu Mangungu.
Kwamba katoka Zanzibar.
Kwa sababu kutoka Zanzibar atakuwa kama fulani, atakuwa kama Shani. Hapana, watu wanatofautiana. Haya.
Sawa, kwenye dirisha dogo la usajili unategemea kuona Yanga ambayo ina mabadiliko kwa baadhi ya maingizo ambayo yataingia?
Kwa sasa hivi kwa sababu ukiangalia tayari tupo kwenye dirisha dogo. Dirisha dogo akakusaidia kwenye kipindi hiki. Sasa hivi kwa sababu utaziba magepo ambayo tu unahitaji, lakini dirisha kubwa la usajili lile ndo kidogo unaweza ukapata mchezaji ambaye unafanyaje? Unaona kama anaweza akakusaidia kwenye mashindano makubwa. Lakini kwa sasa acha tuzibe mapengo tulionayo kwa sababu tayari tumeshacheza ligi nusu msimu unakaribia kuisha msimu. Kwa hiyo tuna mapungufu madogo madogo ambayo viongozi na makocha wamekaa chini wameyaona, watayafanyia kazi. Lakini imani yangu kubwa inanituma kabisa kwenye dirisha kubwa au kuna usajili ambao unafuatia kuna msimu unaofuatia tutafanya vizuri zaidi ya hapa.